Hapa tupo kwenye, ndugu zangu, hapa tupo kwenye daraja la Mto Mara Tarime Serengeti. Maana tuna daraja la Mto Mara Kirumi. Hili ni daraja ambalo limejengwa katika awamu hii ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Daraja hili lina sura nyingi. Kwanza kama unavyoona daraja la zamani nyuma yangu lile, lile ndio daraja la Mto Mara Tarime Serengeti. Sasa mkiliona na mvua hizi za mwaka huu ambazo zimezidi kuliko zilivyozidi, zimeshakula upande huu wa Tarime na ule upande wa Serengeti ndio kabisa mto umetanuka mara nne. Mimi Adam Kigoma Ali Mwalimu nimepita kiangazi hapa, nimewahi kupita kwa mguu chini nikiwa na Nurdin Babu na watu wengine. Wakati daraja hili linajengwa tulivuka chini kwa mguu tukidanda juu ya mawe. Sasa hivi tuna zaidi ya miezi, zaidi ya mwaka huwezi kugusa hili daraja, na kadri linavyoongezeka kina cha maji kinazidi kuongezeka na wingi wa maji kwenye mto Mara unazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi nawaza tu jamani, bado naendelea kusema, sina namna ya kusema. Kama lisingekuwa daraja hili la sasa hivi, watu wasingetoka Tarime kuja Serengeti na Serengeti kuja Tarime, kwa sababu daraja lile kama mnavyoliona pale halivukiki, huwezi kuligusa. Pande mbili zote zimeshakula huku na kule. Na ukiangalia ile ndio nguzo kuu ya daraja lile. Leo ndio maji yamepungua, lakini vinginevyo jana lile maji yalikuwa mpaka pale juu darajani, na ndivyo tumekuwa tunapita pale miaka yote. Kwa hiyo you can imagine kama ingekuwa hali ile tusingepita, ingekuwa leo tusingepita. Sasa jamani, nataka niseme aya, mwenye macho haambiwi tazama. Hili daraja limegharamiwa kwa shilingi kama bilioni 8.8. Mkandarasi aliyejenga hili daraja Nyantori na wenzake, sasa Game Contractor, ni wakandarasi wazawa. Hili daraja ukiliona na uzuri wake wote, ukija utasema sijui ilitoka China company Gaina, China company gani sijui ilikuja. Hili daraja limejengwa na Watanzania. Na ndugu zangu nikwambieni, nchi nyingi duniani, Korea, Malaysia, nini, ndio zilivyoanza. Tumewaamini wakandarasi wetu, tumeamini makampuni ya ndani, tumesema tunafanya wenyewe, tumefanya. Na hii ndio sifa ya kwanza na kubwa kuliko zote ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ya kutuambia Watanzania kwamba tunaweza. Tuache kujiendekeza endekeza, tuache kujikwaza kwaza. Unajiangalia mwenyewe unaona sasa ili hapa mpaka aje Mchina, ili hapa mpaka aje mzungu. Sasa wenye kubisha shauri yao, lakini nawaomba na niseme, kila ninapopata wageni mkoa wa Mara, tunapopita kwenye mitaa ya kuwaonesha mabadiliko ya mkoa wetu wa Mara, nikiwaleta hapa huwa wanabaki, huwa wanatamani kushuka wapite kwa mguu, kwa sababu kwanza wanaona daraja lenyewe jamani ni zuri mno, lakini la pili daraja hili kujengwa huku alafu kujengwa na mkandarasi wa Kiswahili. Ujue kuna Msukuma mmoja tu ambaye alisoma engineering ya kutengeneza madaraja ndio aliyejenga daraja hili. Yaani raha ya hapa all the time. Nimeshakuja zaidi ya mara 15, 16 kutembelea maendeleo ya daraja hili. Kila nikija nikiangalia hapa ni wenyewe na ni wenyewe na ni Watanzania. Hili daraja ni ishara ya kusema Watanzania tunaweza. Tuache kusema, tuache kujiangalia kwa oga. We can do it. Chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na awamu hii ya tano, tuache kujidekeza, tutafika mbali sana.